Hicho ndio kitu kikubwa sana, approach ya mwanzo ambayo tumeingia nayo nadhani haikuwa sahihi, imetugharimu.
Unadhani Young Africans walikuwa bora zaidi sehemu gani?
Kuanzia katikati mpaka mbele, of course walitunyima nafasi nadhani kipindi cha kwanza cha kutokuanza mipira, kuanzisha mashambulizi. Hicho ndio kitu ambacho nahisi kwamba kwa asilimia kubwa kilikuwa kimetukosesha nguvu ya kuweza kupambana nao kusogea mbele.
Dakika za mwisho kabisa ulikuwa nyuma kama kiongozi na ulimaliza hivyo. Ilikuwa ni mpango au ilikuwa ni nini? Na baada ya hapo mlicheza vizuri na hatimaye mlifanikiwa kufunga goli.
Kama ambavyo nimesema, tulishindwa kupata mwanzo mzuri wa kuanza kipindi cha kwanza, kuanzisha mashambulizi kutoka nyuma kwenda mbele. Nadhani mwalimu aliliona hilo na tulikosa. Kulikuwa kuna wachezaji wetu experience ambao leo hawakupata nafasi kutokana na baadhi ya vitu vidogo vidogo kama vibali na leseni, ambao wao ndio wana experience kubwa na tulikuja nao, lakini mwalimu aliliona hilo kwamba tumekosa hiyo nafasi ya kutoka nyuma kwenda mbele kuanzisha mashambulizi. That's why ukaona mwalimu kipindi cha pili akawa amerudisha nyuma ili kupata nafasi ya kuanza kutoka kuanza mashambulizi nyuma kuelekea mbele. Hicho ndio kitu ambacho kwa kimerudisha nyuma.
Msemaji wenu dhamira aloizungumza hii leo ni kusema kwamba mechi zote za
Wewe ni mchezaji.
Sijakuelewa, rudia tena kidogo.
msemaji wenu alisema dhamira ya kumalizia michezo ambayo imebaki michezo 14 ni kupata ushindi michezo yote. Kupoteza hii leo kuna namna moja ama nyingine imewapunguza.
Hawezi kusema kwamba tutakuja hapa tutakuja kufungwa. Nadhani hilo ni jambo ambalo hata sisi tumekuja hapa, dhamira yetu ilikuwa ni kupata pointi 3. But mchezo wa mpira ni mchezo ambao una confidence kwa asilimia kubwa sana. Lazima upate kujiamini ndipo uende ukapambane. Kwa hiyo naamini alikuwa yuko sahihi katika kuyazungumza hayo, lakini kama ambavyo nimesema ni approach ya mchezo tu ambayo imetukosesha baadhi ya vitu. That's why umeona tumekosa. Lakini alama 42 nadhani tumeshatoka kwenye alama 42, tumebaki kwenye alama 39. Kwa hiyo nadhani mapungufu ambayo leo yameonekana na mazuri ambayo yameonekana, naamini tutarudi katika uwanja wetu wa mazoezi kwenda kuyafanyia kazi. Naamini tutaendelea kuzitafuta alama 39.
Tunajua ni mchezaji mkongwe katika ligi kuu soka Tanzania bara. Umekuja katika timu ya Geita Gold Zoful Hal. Unaambia nini kama Ken Gold Zoful Hal?
Ken Gold.
Unaambia nini wachezaji wenzako?
Kikubwa tuendelee kupambana kama ambavyo nasema kila siku. Sisi tumekuja kuongezea nguvu katika dirisha dogo na naamini nguvu yetu inaendelea kuonekana, japo imeonekana leo katika timu kubwa ambayo ina experience tumeweza kupoteza, lakini naamini tunaendelea kupambana kama ambavyo nimesema, tumebakiza point 39 katika michezo 13. Kwa hiyo naamini tutaendelea kurudi, tutaendelea kupushiana wao na sisi. Kikubwa ni kuendelea kuhamasishana kwa asilimia kubwa sana, na sisi tupo kwa ajili yao, tunaendelea kuhamasisha. Bad luck hii imepita, lakini tunaangalia mchezo mwingine unakuja, nadhani tutacheza Jumamosi au Jumapili na Fountain. Nadhani tunaenda kutafuta alama 39 kuanzia huo mchezo.
Unaiona wapi Ken Gold?
Bado tunaendelea kupambana, bado tupo na tunaendelea kupambana, hatujakata tamaa mpaka tone la mwisho. Tunaendelea kupambana zaidi. Naamini tukiendelea kupambana kama ambavyo tumepambana leo, naamini kwenye timu ambazo tuko nazo katika level ya kawaida, katika wastani wetu, naamini tutapata matokeo na timu tutaibakiza.
Shukrani.
Magoli. Ataendelea kushtuka. Mimi sina cha kumshauri, ni mwendo tu wa kushtuka. Atashtuka na Young Africans, atashtushwa na mengine. Afocus tu na timu yake. Hii Yanga ni kubwa kuliko timu yake. That's why kocha wao hata hajafikisha wiki 4 kwenye timu yao na tayari amekuja Young Africans. Na nimeambiwa kuna mshtuko unakuja, ni double impact. So ameshtushwa na kocha. This time wameshtushwa na Clement Mzize. Sasa watapata mishtuko mitatu mpaka minne kwa wakati mmoja siku za mbele huko.
Pale pale Singida.
Mishtuko inakuja. Sijui ni mishtuko gani, lakini watashtuka vibaya mno.
Surprise zinaendelea.
Kuna mishtuko ambayo tumeiandaa pale Black Stars. Watashtuka vibaya mno. Black Stars ni timu kama timu nyingine. Ni Black Stars ni kama Ken Gold. Kwa hiyo isikushtue sana. Ken Gold tumempa heavyweight kwa sababu Morrison amewaponza. Morrison unajua ana chuki. Morrison amemuemail Engineer Hersi. Anataka mdogo wake aje acheze ndani ya kikosi cha Yanga Africa. Engineer tu katumia polite language, bwana mdogo kiwango bado, aende timu nyingine akaimarishe kiwango. Morrison amechukulia jambo la chuki, anaanza kuitukana Young Africans mitandaoni. Sasa hii tumemjibu uwanjani, atuambie ni MC Ken Gold au ni MC Chunya. Hey.
Mashabiki wameonekana wakizungumza sana kumwambia mwalimu mpya kwamba wanahitaji ushindi dhidi ya Simba. Ni Dar es Salaam Young Africans wamefikia stage ya kutamani ushindi dhidi ya Simba kwa kiasi wakati wana mechi zaidi ya 4 wanamfunga.
Ni hype tu ya mashabiki. Furaha yetu ni kuona kocha anaifunga Simba. Simba katika kitu ambacho wanakaa hawaelewi ni kwa nini Young Africans tunawafunga mtawaliwa zaidi ya mara 4. Kwa hiyo kuimba na kocha wetu kumwambia awafunge Simba, atamfunga kila mtu. Simba si ndio mnaona ni mpinzani ambaye ameimarika.
Kwa hiyo kelele tunamwambia kocha wetu tumfunge huyu aliyoimarika, kelele zipungue. Kwa sababu akifungwa Ken Gold anaonewa, akifungwa Copco anaonewa. Wanasahau na wao washafungwa zaidi ya mara 4 mfululizo. Basi katika timu ambayo unapaswa kuipongeza Ken Gold, mimi naweza nikawapongeza. Wamefungwa 6, wameifunga Yanga 1. Simba mnapowasifia bora, msimu huu tushacheza nao sijui ni mara 2 sijui mara 3. Hata goli la offside hawajapata kwenye mechi zao. Ken Gold amepata goli kwenye mechi ya Yanga, unasema vipi ni kibonde, wakati Simba kwenye mechi tayari 2 za msimu huu hajapata hata goli la offside. Kwa hiyo ukiwa underrate Ken Gold, shughuli yako inaandaliwa. Kama nilivyokuambia, mzunguko wa kwanza kama ulifungwa 1, mzunguko huu ni 2. Tulianza na wale Kagera Sugar walichukua 2 Kaitaba, wamechukua 4 KMC. Hawa Morrison ndo kama hivyo wamewaponza, walikuwa wachukue 2. JKT Tanzania wanasemaga mwenzeo akinyolewa zako tia maji. Zao wanatia maji Isamuhyo. Ila wanajeshi wana vipara. Kwa hiyo sijui mimi watanyoa wapi, lakini zao watie maji.
Kwa ushindi wa leo ni salamu kwa JKT.
Ni salamu kwa JKT. Tujapata matokeo Isamuhyo msimu jana. Msimu huu, msimu jana walisema kwenye matope Yanga hatuwezi kucheza. Msimu huu tunawaalika kama wana koki za maji kutoka pale Mbweni, zitoe maji baharini zilete uwanjani. Wafungulie gharika ije uwanjani. Tunakuja kupata matokeo Meja Jenerali Isamuhyo.
Mtani wenu anacheza kesho na story kubwa inakuwa ni anapopata matokeo mazuri, nyinyi mnakuwa mmekaa kwa muda wa masaa 24 kileleni. Mnaizungumziaje swala hili?
Ni mechi ambayo kweli kaka nilikuwa nimetamani kweli kuiangalia, lakini kocha wao amenidisappoint sana kwenye press conference. Yaani kocha wa Fountain Gate anasema yeye ni muumini mkubwa zaidi wa soka la Fadlu na Simba. Sasa wewe unavyoona hapo kuna mechi she. Hapo hakuna mechi tena. Kesho tunaenda kuangalia vichekesho kama tulivyokuwa tunaviona pale Tabora. Tabora tuliona Rage vs Simba. Kesho tena tunaenda kuona Simba vs kocha Fountain Gate. Yaani wewe kocha bala uwaeke wachezaji wako kwenye utimamu, unasema unavutiwa zaidi na mpira wa Fadlu na Simba. Sasa unategemea kuna mechi. Kesho hakuna mechi. Kesho ni mechi nyingine tena ya sadaka lawe kwa Simba. Yaani kesho sio muamuzi tu.
Lakini si association
Kesho hata timu, kesho tu sio muamuzi. Kesho muamuzi mimi nakuwa niko upande wake. Hata kama atawapa penalti 7, tayari kocha wao ashaingia kwenye mfumo. Unamkubali vipi soka la mpinzani ambao unaenda kucheza naye? Hakuna mind game ya design hiyo duniani. Kwa hiyo kesho kuna kichekesho kingine pale Manyara baada ya kuona weekend hii kichekesho kingine pale Tabora.
mmemwaga ama mmemheshimisha Khalid Aucho. Unadhani kwa sasa Dar es Salaam Young Africans wanahitaji mbadala wake?
Sisi tujamwaga Aucho, tumempa Aucho maokoto tu ya kuhype.
Yes. Katika eneo ambalo Aucho anacheza imekuwa mara nyingi ndani ya misimu hii mitatu hakuna mtu ambaye anacheza kwenye kiwango kizuri zaidi yake. Unadhani Dar es Salaam Young Africans ni muda sahihi wa kwanza kumtafuta mrithi wake?
Ya, ni muda sahihi, lakini nisikufiche wala nisiongee dhambi. Kwenda sasa hivi sokoni kumtafuta mtu kama Khalid Aucho haumpati. Utapata tu quality ya Aucho, lakini ule uwezo na upambanaji wa Aucho haupati. Kwa hiyo tuna mtihani mzito baada ya Aucho Yanga, tunahitajika kumtafuta kiungo mwingine wa ulinzi, na ni kitu ambacho Engineer Hersi anakiweza. Ukimtuma sokoni anaenda kufanya jambo kwa uhakika. Sio tu Aucho, Yanga tunahitaji mpaka na mshambuliaji mwingine wa viwango vya Clement Mzize. Prince Dube amefunga mawili, ameasisti mawili, lakini kama angekuwa makini, Prince leo alikuwa anaondoka na mpira mmoja au miwili kama nani Stumai jana kule JKT, timu ya wanawake amefunga magoli 6. Kwa hiyo Prince kama ataimarisha upambanaji na finishing, namuona akienda kumaliza na magoli mengi kuliko washambuliaji wengi. Kwa sababu sasa hizi huyo Prince ana goli ni 7 ni 8. Haya, ana goli kama hizo na bado ukihesabu chance alizokosa karibu za magoli 10 mpaka 9. Kwa hiyo ni mshambuliaji wa daraja kubwa, lakini aimarishe kwanza finishing.